Unaweza kupitia kipindi fulani kwenye maisha yako, au kuna baadhi ya mambo yanaweza yakajitokeza kwenye maisha yako na ukajikuta tu kwamba umepoteza kabisa hamu ya kuishi. Yani umejikuta unachukia maisha, unaona maisha ni magumu, au unaona maisha tu yanakuletea wakati mgumu, unapata msongo wa mawazo, stress. Basi tu unajikuta huna furaha, yani kuna mambo yanakutokea yanaweza kuwa ni matatizo ya kiuchumi labda, sawa sawa. Au yanaweza kuwa ni matatizo kwenye familia, labda wewe na mkeo, wewe na mumeo, wewe na familia, mtu kwenye familia, mama yako, nani, mtu yoyote, au marafiki ofisini. Basi jambo lolote lile kwenye maisha ambalo linaweza likakufanya ukapoteza furaha ya maisha mpaka ukafikia ukaona kwamba yani mimi napitia kipindi kigumu sasa hivi, chochote kile, chochote kile. Basi hii video ni maalum sana kwako, sababu nakwenda kuongelea mambo gani unaweza ukafanya na kuona kwamba maisha ni ya kawaida tu. Sawa sawa. Mimi naitwa ezdenJumanne, hii ni Success Path, each one teach one, so let's go. Tumerejea tena, mimi naitwa ezdenJumanne, hii ni Success Path, tunasema each one teach one. For the newcomers, wale wageni ambao wameingia hapa kwa mara ya kwanza kabisa wananiona mimi bila, ooh, who is this guy? Tafadhali hakikisha una subscribe na pia bonyeza alama ya kengele ili tuweze kuwa pamoja kwa kila video mpya ambayo inatokea. Na pia naomba niseme kwamba nawashukuru sana wale wote ambao wamesubscribe, wale wote ambao wanachukua nafasi ya kutazama video zangu na kucomment vitu vizuri, hata kama vitu vibaya, wale ambao pia wamekuwa wakinishauri. Kuna watu wamekuwa wakinishauri vitu vingi sana na nimesema vyote nitavifanyia kazi, kwa sababu nyie ndio nawafanyia kazi, kwa maana nafanya kitu kizuri ili kiweze kuisaidia jamii. Lakini pia kama katika ufikishaji wangu kunakuwa kuna mushkeli, kuna matatizo fulani, tafadhali usisite kuniambia, kwa sababu mimi sio mkamilifu, naamini mengi zaidi tutafanya vizuri zaidi kwa ushirikiano wangu na wewe pia. Sawa sawa. Sasa leo hii nataka niongelee swali kwamba je, wewe unapitia wakati mgumu kwenye maisha yako? Wengi sana wanapitia matatizo haya. Sawa sawa. Kuna mambo yanaweza yakakukumba mpaka ukaona kwamba yani kwamba da, labda mimi nina mkosi au hivi na hivi. So unaweza kufikiria mengi sana. Na nataka nikwambie haya ni mambo mabaya sana, kwa sababu yanapelekea hata watu wengine kujiua pia. Yaani usije ukafikiri kwamba labda maisha yani sasa yananilenga mimi tu. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia zamani kwamba unajua siku ukifanya kosa, kwa mfano ukiwa shuleni au ni kwenye jamii ya watu wengi, au ukiwa na tatizo fulani likakutokea afu jamii ikajua, yani siku hiyo unajiona wewe umekuwa kama tembo. Yani unajua tembo akipita sio Hamis Tembo, ha? Yani tembo yule mnyama akipita vile kwa watu, unajua alivyo mkubwa anaonekana tu. Yani hata kama hutaki kumuona utamuona tu. Sawa sawa. Kwa hiyo kwamba kutokana na tatizo lililopo, yani unaona kwamba tatizo lako ni kubwa sana, ni wewe peke yako duniani. Ndio maana watu wanajiuliza why me, why me, kwa nini mimi? Lakini nataka nikwambie kwamba hapa duniani ni kama chumba cha mtihani, tupo hapa ili kujaribiwa. Kwa hiyo lazima tutapata matatizo mengi tu yatatukuja kwetu, kwa sababu mbora wetu sio yule ambaye hapati matatizo. Na watu wengi najua sana wanaweza wakafikiria kwamba labda mimi kuishi maisha mazuri na ya furaha ikiwa na maana kwamba sina matatizo. Hapana. Isipokuwa yule ambaye anaishi maisha mazuri na ya furaha ni yule ambaye amekomaa kiasi gani katika kuyavuka matatizo. Sawa sawa. Yaani kwamba matatizo yakimtokea anatumia muda kiasi gani kurecover na kuishi na kuendelea mbele kama kawaida. Sawa sawa. Lakini tunayazungumza haya leo kwa sababu bado wapo watu wengi sana ambao tatizo tu likimtokea anaenda nalo moja kwa moja, anapotea na hilo tatizo moja kwa moja. Sasa na kuna mengi sana utajifunza leo hii hapa kutokana na, lakini cha kwanza anza kutambua kwanza, yani realize na anza kukubali kwamba hii situation siko peke yangu, wapo watu wengi sana pia wana matatizo. Yani hata nyumba ya pili tu au mwingine upo naye humo humo kwenye nyumba hiyo hiyo. Na pia wewe sio wa kwanza kupata matatizo, huenda hata ya aina hiyo wewe sio wa kwanza pia. Sawa sawa. Jambo la pili, naamini kabisa ukikaa sasa hivi japo una matatizo fulani yako mbele yako ambayo ndio unayatazama sasa hivi, fikiria kipindi kilichopita. Naamini kabisa kuna matatizo fulani yapo uliwahi kuyavuka. Yapo. Yoyote, yani wewe yafikirie, kibidi hata jaribu kuyaandika, ni kwamba kuna tatizo fulani lilitokea nikawahi kulivuka. Kuna kikwazo fulani kiliwahi kutokea kwenye maisha yangu nikakivuka. Kuna jambo fulani lilitokea, yani sikuwa nilitegemea, yani jambo lingenipoteza kabisa, lakini pia niliwahi kukivuka. Kwa hiyo ni kwamba ulishawahi kukutana na matatizo kabla na uliyashinda. Kwa hiyo kama uliweza mwanzoni, unaweza tena sasa hivi. Japokuwa nafahamu kwamba tatizo linapokutokea sasa hivi huwa huoni kwamba kama kuna uwezekano wowote, unaona kwamba yani sasa yani deadline yangu ndio hii na mimi ndio naenda hivyo sasa hivi. Lakini mimi nataka nikwambie, Kama uliwahi kutatua tatizo lolote mwanzoni, ina maana unaweza pia sasa hivi, sawa sawa. If you did it once, you can do it again, sawa sawa. Jambo la tatu, katika haya maisha kila kitu kinapita, sawa sawa. Hii kitu cha tatu, realize kwamba vitu vinapita. Wewe na mimi tunapita, vyovyote tulivyotengeneza, tulivyovikuta hapa duniani, vyote pia vinapita. Kwa hiyo ukishajua vitu vinapita, utaanza kuona kwamba hata hili tatizo kumbe linapita pia. Ina maana kesho unaweza ukaamka na ukawa hauna tena hili tatizo. Lakini nobody knows tomorrow, hakuna anayejua kesho, sawa sawa. Kwa hiyo ukiwa unalala na depression, ukiwa unalala na msongo wa mawazo, unawaza sana kuhusiana na hili tatizo litakuwaje, wakati mwingine kichwa kinashindwa hata kukufunguka ili kuweza kukupa opportunities nyingine kuziona au kuona tu vitu vingine, yani naongelea fursa, au kuona kitu kingine ambacho kinaweza kikawa msaada kwenye maisha yako, kwa sababu umekuwa busy sana kufikiria hili tu tatizo moja ambalo limekusonga. Lakini kumbuka kuna kesho, lakini pia kumbuka nini? Kwamba mambo yote au kila kitu kinapita katika maisha yetu. Hebu ufikirie usiku, fikiria giza nene, think of darkness. Fikiria mtoto ambaye amelala, au hata wewe wakati mwingine umelala usiku ukatokea ukaota ndoto mbaya ukashtuka labda saa 8, saa 9, ukawa unaogopa sana, labda umelala sehemu ugenini huko peke yako, unaogopa sana ukajikuta ulali tena, yani kuna vitu vile kama unaona vinatokea, umejikunyata hivi umetulia. You see, wakati ule lile giza limetanda vile totoro, eh? Tororo, totoro, giza totoro, giza tororo. Anyways, totoro, tororo. Niandikia chini. Wakati giza tororo, wakati giza totoro, totoro. Yeah, totoro. Unakuwa huoni kama asubuhi kutafika. Lakini huwa inakuwaje? Na kwa sababu unakuwa kwenye ile tension wakati huo, huwa unajikuta kwamba usiku unaonekana mrefu sana yani. Unaweza kuta yani kwamba ni saa 9, ina maana saa 10, saa 11. Mwanga unaanza kutoka tayari, jua linaanza kutoka, sawa sawa. Lakini huenda kutoka tu saa 9 mpaka saa 11 ukaona kama masaa 10 au masaa au hata wiki nzima yani. Kwa jinsi ule uoga na ile hofu inayokushika pale. Kwa hiyo hiyo ni fear tu ambayo tunakuwa nayo ndani yetu, ambayo nasema mara nyingi ni uoga fulani ambao huwa sio wa kweli. Yani sio kitu cha kweli sana sana, sawa sawa. Lakini ukiwa ni mtu wa kujipa moyo, weka imani ndani yako kwamba hili jambo litapita tu, litapita tu, basi litapita, basi usiku utapita na giza lake, alfajiri itafika, jua litachomoza tena na maisha yataendelea kama kawaida. Hali kadhalika hilo tatizo ambalo uko nalo sasa hivi, naam, linaweza kuwa kubwa sana kwa jinsi ambavyo wewe unalitazama, lakini yani kama umeweza kuamka, kama umeweza kufikiria na kama umeweza kukaa sasa hivi na kutazama video kama hii, huenda unatafuta jibu, sawa sawa. Lakini amini mimi, kila kitu kinaweza kufanyika vizuri sana katika fikra zilizotulia. Kwa hiyo katika kujiamini na kutuliza kichwa chako vizuri, basi unaweza kuanza kupata majibu taratibu. Lakini mara nyingi wa majibu hatuyapati kwa sababu tunakuwa kama tumevurugwa. Wenyewe watoto wa mjini wanasema unakuwa una wenge. Sasa ukiwa na ile wenge, kichwa hakiwezi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tambua kwamba pointi ya tatu ni kila kitu kinapita. Tatizo lako litapita pia, niamini mimi. Jambo la nne, kumbuka nyakati ngumu zinakuja na somo na elimu kubwa sana ndani yake, sawa, ambayo tunaihitaji sana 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 ili kuweza kuyapata au kuyafikia mafanikio ambayo yako mbele. Kwa sababu mimi wanaona maisha ni kama timeline, mstari wenye umekatwakatwa hivi vitu, sawa, muda unavyokwenda, yani kwamba labda mwaka huu, mwaka kesho, mwaka unaofuata, sawa sawa. Kwa hiyo katika hii mistari pia kuna vijimistari vingine vidogo vidogo katikati, inakuwa ni series ya matukio fulani ambayo wewe unayapitia, unayafuata yani, sawa sawa. Kuna mazuri na mabaya yapo katika. Sasa kuna usemi unasema kwamba kila tatizo linalokupata mara nyingi huwa limebeba mbegu ya suluhisho ndani yake. Now you see, ina maana kila tatizo linapokuja huwa linakuja, ukilichunguza vizuri sana, kuna elimu fulani linakupatia, kuna kitu fulani inakufundisha ambacho kitakufanya uweze kutatua tatizo hilo, lakini pia uwe bora zaidi katika mbele unapoenda na kuweza kufanikiwa zaidi, kwa sababu kwanza moja, tatizo kama hilo halitajitokeza tena. Yani hata likijitokeza tayari wewe utakuwa now you have experience, unajua nini cha kufanya, sawa sawa, na utaweza kulitatua na utaweza kuwafundisha watu wengine, utakuwa mwalimu mzuri kwenye jamii pia, kwa sababu kila tatizo linalotokea linakuja na mbegu ya suluhisho ya tatizo hilo ndani yake, sawa sawa. Kwa hiyo unapokuwa na tatizo lolote kubwa, chukua hii point namba 4 kwamba jua kwamba hiki kinachonikabili sasa hivi mbele yangu kina elimu kubwa ninayoihitaji ili iweze kunisaidia hapo mbele.
Kumbuka nilichosema kwamba kichwa kizuri kilichotulia ndicho kinachoweza kuchanganua na kuona kipi kizuri, kipi kibaya. Ukiruhusu tatizo likuchukue ukavurugwa na hilo tatizo, huoni haya mambo. Muda utaenda, utapita, utafika muda labda tatizo litaisha kinamna fulani au likaisha vibaya, then unajua nini kitatokea? Utakuwa hujajifunza kwa sababu hukuweza kujipatia hiyo fursa ya kujaribu kuchunguza kwa nini kitu kimenitokea. Ukianalyze vizuri na utagundua kabisa kila tatizo linakutokea kwa sababu fulani. Kama yapo ambayo yamekutokea bila sababu, lakini naamini bado ukiangalia kwa vizuri zaidi, upo upande positive ambao kuna kitu kipo cha kujifunza katika matatizo yote ambayo sisi yanatutokea. Sawa sawa ndugu zangu. Wakati unapata matatizo kama haya, elimu inayozungumza ni kwamba kwanza itakufundisha kujitambua wewe vizuri sana. Yaani utajielewa wewe vizuri sana katika kuhimili matatizo kama hayo, lakini pia sio wewe tu, itakupa nafasi pia ya kuwaelewa watu wengine wanaokuzunguka. Hakuna zawadi nzuri kama kuwajua watu wanaokuzunguka, kwa sababu baada ya phase hiyo ya matatizo huenda inakuja phase nzuri zaidi ambayo nisema kuna mafanikio mazuri yako mbele ambayo yanahitaji sasa uwe na elimu fulani kupitia kwenye tatizo hili ili uweze kuwa mtu ambaye ni strong kwenda huko mbele, sawa sawa. Lakini ukiwa hujasoma hapa vizuri, ukiwa hujajifunza hapa vizuri, utaenda huku mbele, utaenda tena kuwa na marafiki wabovu, utakuwa kama ni project, utakuwa na watu wabovu katika project yako. Kwa sababu gani? Hukujifunza labda unatakiwa uwe na watu wa namna gani. Lakini chunguza matatizo yanayokutokea, yanakuja na mbegu ya suluhisho ndani yake. Na kuna usemi hapa mzuri niliuchukua wa bwana Robert Kiyosaki, mwandishi wa vitabu maarufu kama Rich Dad Poor Dad, sawa. Amesema hivi kwamba winners are not afraid of losing but losers are, kwamba washindi siku zote hawaogopi kupoteza, isipokuwa wanaoshindwa ndio mara nyingi wanaogopa kupoteza. Sawa sawa. Anasema failure is part of the process of success, kwamba kufeli ni sehemu ya mchakato wa mafanikio. So people who avoid failure also avoid success. Kwa hiyo watu ambao watakwepa kufeli, ina maana katika lugha nyingine pia wanayakwepa mafanikio. Kumbuka kufeli ni sehemu ya mchakato wa mafanikio. Ina maana wewe ukikwepa kufeli, kama utaona pale nitafeli, ukikwepa ndio ile kuthubutu labda kufanya kitu fulani, labda kuwekeza labda fedha fulani kwenye jambo fulani, kwenye biashara fulani, fursa fulani imejitokeza kwamba inatakiwa labda ufanye kitu fulani, wewe unaona kwamba baba na itakuwaje, mbona hii haijawahi, haiwezekani, tutafeli hapa. Ina maana pia unayakwepa mafanikio pia, kwa sababu mafanikio yanakuja yameshikamana na hicho kinachoitwa matatizo au kufeli wakati mwingine. Sawa sawa. Kwani watu wengi wanafanikiwa vipi? Hebu jiulize. Watu wengi sana wanafanikiwa kwa sababu wanakuwa tayari kutatua matatizo ya watu wengine. You see, kwa hiyo solution na matatizo always zipo karibu sana. Kama ule usemi unasema kwamba there's a thin line between love and hate. Kuna mstari mwembamba sana kati ya upendo na chuki. The same way, matatizo na furaha au matatizo na mafanikio, kuna mstari mdogo sana katikati yake. Ukiweza kucheza vizuri na matatizo, na maana wewe unaweza ukafanikiwa kirahisi zaidi. Okay? Na jambo la tano, ili uweze kuona maisha ni ya kawaida, kuondoka kwenye huo uchungu au ugumu ambao unaoupata au hiyo hali ngumu ambayo unaipata sasa hivi, naomba nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kikubwa kwenye maisha yetu ambacho kinaweza kuleta faraja kubwa sana katika maisha yako kama kushukuru, gratitude. Yaani kushukuru kwa yale ambayo unayo tayari. Sawa sawa. Kwani tuangalie watu wengi kwa nini wanakosa furaha na furaha inaonekana kama it's impossible, kwa sababu wengi always wako dirishani wanaangalia jirani ana nini, jirani anakula nini, jirani anavaa nini, jirani anaendesha nini, jirani yukoje, hivi watoto wako wakoje, hivi nikoje, mbona mimi sina kile, mbona mimi sina hivi. Kwa hiyo muda wote wewe unaishi unatafuta kuangalia vitu ambavyo wewe hauna. Ina maana muda wako unapita bila wewe hata ku appreciate chochote kile ulicho nacho. Kwa watu ambao wanafuatilia masuala ya imani pia tunaambiwa hata Mungu anapenda tumshukuru kwa hata vile vidogo alivyotupatia, kwa sababu Mungu hakosei. Ina maana kama ametupa kidogo, kuna wengine kawapa kikubwa, ni kwa sababu maalum. Ni kwa sababu maalum. Huenda wewe ambaye umepewa kidogo, huenda kuna ubora fulani katika hilo kuliko ungepewa kikubwa, au kuliko ungepewa labda kikubwa, labda wewe ungekuwa worse, ungekuwa na matatizo, ungekuwa hivi na hivi na hivi na hivi, you see? Kwa hiyo shukuru katika hiki ulichopewa, ina maana unaweza ukafunguliwa zaidi kupata vitu vingine zaidi. Sawa sawa. Kuna usemi nimeuandika, ameuongea Oprah Winfrey, anasema be thankful for what you have. Shukuru kwa kile ulichonacho, you'll end up having more, utaishia kupata zaidi. If you concentrate on what you don't have, you'll never have enough. Ukiendelea kufocus au ukiendelea kung'ang'ania Kile ambacho hauna, yani unaendelea kujishughulisha kwa kile ambacho hauna, basi utaishia kutokuwa na chochote, hautoishia na chochote. Yani mwishoni maisha yako yataishia kuwa ya lawama tu, utaishia kuwa unalalamika tu. Of course hivyo ndio itakavyokuwa. Hata Zig Ziglar anasema kwamba kuna usemi mwingine nimeandika kwamba gratitude is the healthiest of all human emotions, kwamba shukrani ndio hisia yenye afya zaidi katika hisia zote za mwanadamu. Nimeupenda sana huu usemi, japo sijui kama nimeuelezea vizuri, kwamba shukrani ndio hisia yenye afya zaidi kuliko hisia zote katika maisha ya mwanadamu. Fikiria hiyo. Kuna hisia nyingi sana, kuna upendo, kuna nini, kuna nini, lakini shukrani, think of that, gratitude, kushukuru, kwa sababu ukishukuru itakufanya hata uambukize, yani it's contagious. Unaweza ukaambukiza watu wengine pia wakawa na tabia hiyo ya kushukuru, lakini pia ukishukuru mara moja itakufanya uwe unashukuru zaidi. Kwa hiyo ni tabia ambayo ile ya safari moja inaanzisha nyingine. Kwa hiyo utakuwa unajikuta unapenda kufanya kitu kama hicho, na siku zote itaboresha maisha yako katika namna ya tofauti sana, kwa sababu ubora unaozungumza ni ule ambao unatokea ndani, sio ubora wa nje ambao tunataka watu waone. Yani unaanza kuwa wewe that person kwanza, sawa sawa. Kwa hiyo tuchukue kwamba hard times are part of life. Hali ngumu ni sehemu ya maisha. Naomba nikupe pole wewe ambaye unapitia mambo magumu kwenye maisha yako, lakini naweza nikakupongeza kwamba kama utakuwa makini kwa kuangalia vizuri matatizo unayopitia sasa hivi, ina maana kuna solution kubwa sana kwenye maisha yako ipo mbele, utaipata, na experience ambayo utaipata hapa itakusaidia sana wewe big time, big time. Mimi naitwa Ezden, shukrani sana kwa kutazama. Tafadhali endelea kuwa na mimi, endelea kufuatilia kwenye channel hii, kuna mengi sana yako hapa. Subscribe kwa wewe mgeni, usiache ku like, usiache ku comment, niambie mawazo yako, niambie kile ambacho umejifunza leo hii. Lakini pia usiache kushare link kwa watu wengine ambao unajua itawafundisha kitu fulani. Unaweza pia uka suggest chini kwenye comments hapo kwamba ungependa labda kusikia topic za namna gani, au kama kuna mambo yenu, maswala. Kuna watu wanaongea matatizo kadhaa, ana matatizo fulani then huwa anapenda kuya address kwa sababu naamini tatizo moja lina watu wengi zaidi, sawa sawa. Kwa hiyo kama kuna chochote unaona ungependa nikiongelee kinakusumbua kwenye maisha yako, just let me know. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path. Kwa pamoja twende, each one teach one. Wewe hujasema. Thank you.